Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli, Mungu anawarekebisha wana wa Israeli namna walivyokuwa wanawaza, wakidhani kwamba mateso wanayoyapitia ni kwa sababu ya dhambi za babu zao, na waliendelea kuishi kwa ile methali kwamba baba amekula zabibu mbichi, mtoto akapata uchungu, au watoto wakaishia kupata shida kwenye meno au kupata ganzi kwenye meno. Ndugu zangu, hii methali si methali nzuri, ni kana kwamba vile mtu anaadhibiwa kutokana na dhambi za baba yake. Kwa hiyo wanadhani kwamba hata wakiungama hazitasamehewa kwa sababu tayari wazazi walishatenda hivyo. Mungu anawarekebisha, anaambia kwamba haiko hivyo. Lazima kama mtu alitenda dhambi ni za kwake, wewe lazima ujiangalie. Ukiendeleza dhambi, basi utajiunga tu na wazee wako kama walivyotenda dhambi. Mungu anataka kuambia kwamba dhambi inatendwa na mtu mwenyewe. Mtu atakapoamua kugairi na kuamua kuishi kitakatifu na kumpenda Mungu na kuendelea kuishi kadiri ya Mungu, hawezi kuadhibiwa kwa dhambi za baba yake wa zamani au babu yake sio wa zamani. Hapana, hawezi kupigwa ganzi kwa dhambi, kwa zabibu alizokula babu yake. Kwa hiyo Mungu anarekebisha ile mentality yao kwamba wasifikiri kwamba kuna watu pia hata siku hizi kuna watu wako hivyo. Yaani kuna watu wanasema baba, hii ni laana ya zamani tu, inanila tu hii. Hapana, takasa hiyo laana kwa kuishi vizuri. Ishi vizuri, utakase kizazi chako. Ishi vizuri, mwambie Mungu, ninaomba mimi ninaishi, ninaanza naishi na wewe, ninaamua kuishi kuendana na mahusia yako. Usianze kuishi mimi naonekana nimelogwa, sijui mizimu ya kwetu inakuja na nitafuna sijui na hapana. Wewe unapaswa uishi vizuri. Ishi vizuri, utakase kila engo. Utatakasa kila mahali na hukumu itakuwa ni ya kwako. Hutahukumiwa kwa dhambi za mtu aliye, au mtu anaweza kutenda dhambi kwa niaba yako. Kwa hiyo leo tubadilishe mentality yetu. Watu wengine wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu wanajiona wameshalogwa, yaani dhambi za wazazi wao zinawatafuna. Hapana. Mungu anasema kwamba yeyote anayetenda kwa haki atahukumiwa kwa haki, hatahukumiwa kwa dhambi za wale wa zamani. Badala yake atahukumiwa kwa jinsi yeye anavyoishi. Kwa hiyo somo la leo litufundishe wale ambao wanajikatia tamaa, wanafikiri kwamba wamelogwa na kwamba hawana baraka kutoka kwa Mungu. Hapana, Mungu leo anabadilisha hiyo hali. Katika kitabu cha Nabii Ezekieli anaambia wana wa Israeli wasijihukumu, wafikiri kwamba wakiacha uovu, wakiamua kunyoka, basi Mungu atawapa baraka. Na sisi tuache uovu, tuendelee kunyoka. Sisi tunaendekeza dhambi alafu tukipata shida tunaanza kukumbuka tumelaaniwa tangu zamani. Hapana. Katika somo la Injili Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Anawaambia mitume wake ambao walikuwa wanawazuia watoto. Wazazi wa watoto hawa wameonesha imani kubwa kuwapeleka watoto kwa Yesu. Ni kitu kizuri jamani. Hebu na nyinyi mwe kama hawa wazazi walioruhusu hawa watoto waende kumfuata Yesu. Hebu na nyinyi wazazi waruhusuni watoto wenu waende kwa Yesu, waende mafundisho, waende utoto mtakatifu, waende shirika la Bikira Maria, wakasali, waepo kanisani, waruhusuni waende kwa Yesu. Siku hizi kumekuwa na tabia ya kukumbatia watoto, kuwapeleka swimming pool, kwenda kula sijui baga na nini, lakini hatuwapeleki kwa Yesu. Tunawapeleka tu kwenye kuogelea ogelea tu, yani yale mambo kucheza cheza magame, kurukaruka, kwenda kuangalia wanyama sijui nini, lakini kwa Yesu tunawazuia. Jamani, tuige mfano. Tunawapongeza hawa wazazi ambao waliwaruhusu watoto wao waende kwa Yesu. Mpaka Yesu anasema msiwazuie jamani, waacheni waje kwangu. Mitume wanataka kuwazuia. Jinsi ninavyotamani sehemu hii ya Injili, mimi mwenyewe natamani kama ingepata nafasi isimuliwe wale wazazi ambao wanawazuia sana watoto wao wasiende kwenye mambo ya kidini dini. Mnawapa tu wanachezea tu simu tu na kukaa kwenye makochi na kuangalia TV katuni tu, badala ya kuwaruhusu waende kwa Yesu. Ndio maana watoto sasa hivi wanatesa kwa sababu hatujawarithisha mambo matakatifu. Yaani kuna wazazi sasa hivi watoto wameenda chuo sio wamerudi, yani wanaweka mikono kichwani. Yaani huwezi kumkabidhi kitu chochote, huwezi kumpa hata duka akae hapo. Yaani duka la vinywaji, hebu simamia hapa kidogo. Yaani anakuja kivanti kwisha, ukirudi unakuta miguu juu. Kwisha habari yake. Tuwapeleke kwa watoto kwa Yesu.